Wabarakatuh. Hii poll inaenda kwa siasa na siasa inaenda kwa hao vijana ambao wameingia kwa siasa na wajui kwa siasa wameingia kivipi. Ni kama example, wacha nikwambie kitu nimegundua kwa hao vijana wanajiita GEN Z. Hawa jamaa wa GEN Z hawajaingia kwa siasa kwa sababu wanajua siasa. Hao wameingia siasa kutengeneza pesa. Wameingia siasa kutafuta handout. Wameingia siasa kutafuta pesa hapa. Wamekuja kama biashara. Kama ukiona wale masupporter wana support football. Hawa vijana wengi wana support football. Gani wana support football? Wanajua football au wanapenda football au ni kitu ambayo iko kwa damu? Hapana. Wana support football kwa sababu ya betting. Kuna kitu inaita betting. So wanaenda kama pale business. Hiyo ndio kitu inafanyika pia na politics sahii ambayo tuko nayo. Ndio maana unaona politics ya sahii watu eleweki, wako na ujinga, wako na madharau. Hawachungi mdomo yao, ni kitu gani wanasema kwa social media, ni kitu gani nafaa waseme kwa social media. Kwa sababu sasa hiyo wameweka matusi mbele, emotion mbele, kiburi mbele. Wanajifanya they know all na hakuna kitu wanajua. Nataka kuanga au maGEN Z. Hawa si wamekuja kwa siasa kwa sababu wanajipenda siasa, au wanajua siasa, au wanataka kuchange nchi. Hapana, hapo wamekuja kwa business. 100% nawaambia ukweli, hao watu wamekuja kwa business. Business yao ni enda kwa social media zote. Hapo kwanza anza na TikTok, ambao sisi tuko kwa TikTok. TikTok hapa maGEN Z wote ambao wanaongea siasa wamepin namba zao. Namba zao wamepin, ikuwe wewe ni opposition, ukuwe wewe ni serikali, ukuwe wewe ni two term, ukuwe ni one term. Wamepin namba zao wakipiga siasa, wakitarget wale wa Kenya wanaishi Amerika, Canada, wanasema tuwekee bundle, na wale wa Kenya iko Kenya wawekee data ya kustream hiyo live yake. Kwani sisi wenyewe tulikuleta ukuje ufanye hiyo siasa ndio tukuwekee data? Na wako serious. The more unaweka data pale, the more utakuwa moderator kwa hiyo live yake, the more utakuwa the speaker. Wewe ndio unasikiwa, hata kama point yako ni pointless, hata unaongea upuzi, kwa sababu wewe ni mtu wa kuwekanga data, utasikizwa pale. So hawa wako hapo juu ya business. Ama GEN Z wako hapo kwa TikTok wanaongea juu ya siasa, wako juu ya business, hawako hapo wanapenda siasa, hawako hapo wanajua siasa, hawako hapo wanataka change. Hapana, hawa wako hapa juu ya biashara. Mtu amepaint namba hapo anasema niwekee bundles au niwekee data ndio niendelee kustream hii live, ndio tuendelee kuongea siasa. Yeye ametarget pesa zake ingie ya kufanya biashara, pesa zake ingie ya kujenga nyumba, pesa zake ingie ya kufanya shughuli zake. So hii ndio shida ambayo tuko nayo kwa vijana wanajiita GEN Z. Hiyo ndio shida iko nayo. The more data unaweka, the more wewe unakuwa kiongozi kwa hiyo life. The more data unaweka, the more unakuwa kiongozi kwa hiyo life. Hakuna mtu wa kukuambia kwa hiyo life. Wewe ndio wa kusema. Ni wewe ndio wa kusema kwa hiyo life. The more data unaweka, wewe ndio wa kusema kwa hiyo life. So hii siasa tunapiga hapa, hii ya one term, two term, no change, kwa sababu lengo yetu ni tofauti. Kuna wale walianza hii siasa kitambo, hakuna kitu wanapata. Hao wanataka kuchange Kenya na wao wanapiga machua, pia siasa ya machua. Kuna wale wamekuja hapa maGEN Z ambayo hao pesa yote ukiongea umelipwa, we ni goons, umelipwa. Kwa sababu gani? The way anakuita goons umelipwa ni the way yeye anafanya, kwa sababu yeye analipwa na wanawake, analipwa na wanaume ambao wako Kenya, ambao hawako Kenya, juu ya njia ya kusema nataka data. Juu akasema niweke stock, juu ya kusema niko njaa. Mpaka watu wengine siku hizi wanataka kuwa MCA na pesa ya kuomba kwa TikTok. Pesa ya kuomba kwa TikTok wanataka kuwa MCA. Hapa tu. Wanataka kampeni na pesa ambao wameomba kwa TikTok hapo, wanataka kuwa nao MCA. So wacha niwaambie vitu hapa, ujue mambo hapa kwa siasa ni vitu tofauti bila unafikiria. Hawa maGEN Z hawako hapo kwa siasa juu wanapenda siasa au juu wanataka change au juu wanaleta idea. Hapa hapo kwa siasa juu wana benefit au juu wako biashara yao au juu wana target watu wa politics au juu ni pesa wanatumiwa na watu wanakaa nchi ya nje au wanakaa hapa ndani. Kuna wale wameweka hapo, saa ingine anatumia 2,000, 3,000, 10,000, 5,000, wengine hata 100,000 wanatumiwa hapo, wengine hata 50,000. Iko wengine wako payroll kila mwezi lazima kule 10,000 yake au 5,000 yake kwa ule msemo wake amemweka. Na wengi hao wanafanya hiyo tabia ni wamama wazee wanakaa nchi ya nje na wanaume wazee wanakaa nchi za nje, na details zao tuko nayo. So ukienda life nyingine, ukiona upata mwanamke anaongea sana, anaongea nonsense, anaongea na kiburi kwa hiyo life, ujue huyo ndio mdosi kwa hiyo life. Ukienda sana upate mwanaume anaongea nonsense, anaongea useless na dropiwi na umepewa cheo kwa hiyo life, ujue huyo ndio boss kwa hiyo life. Wewe enda kwa hizo life, utapata mwanamke anaongea nonsense, anatukana watu, anaongea vibaya na dropiwi na anapewa opportunity saa yote, mwanaume na mwanamke, hao ndio boss kwa hiyo life. Au hao ni marafiki wanakutana saa ya kukula, wako na WhatsApp group ya kukula, wako na WhatsApp group ya kutafuta pesa. So hawa wako hapo juu ya siasa, hata uking'ang'ana nao using'ang'ane nao sana. Ndio maana wanaitanga wako na nyege ya siasa, wako hapo juu ya biashara.